Na waambie waje, wasiogope waje. Ilipata kijanja mwetoloka uje, wasiogope gharama na Halotel wamegaramia. Kama pesa zipo, watoto wazuri wapo, mwe mitungi ipo, Sholo Mwamba nipo kwenye singeli nitawakilisha. Ya kwa majina naitwa Seif Mwinjuma, ukipenda unaweza kuniita Mwamba Geu Chuma nondo stili wa ya Sholo Mwamba, usio. E bwana, kesho hapo Zakhem pale, Waswahili wenzangu, si unajua hii ni Halotel na wanasema asante Halotel. Kwa maana hiyo tumeuacha mwaka 2018 tunakuja katika mwaka 2019. Sasa hata mimi mwenyewe sijai kufanya burudani pale Zakhem kwa muda mrefu sana. Kwa maana hiyo wakazi wa Temeke na vitongoji vingine, si unajua, kwa maana hiyo nahitaji wajae kwa wingi sana pale, tutamsha bonge la burudani kwa maana.
Naitwa GIGY Money, ni msanii wa kike Tanzania. Kesho katika Asante Halotel na edition nzuri, unajua. Na pia kama sitaki kuongea mengi, I'm so excited tukutane kesho.
Kwa majina naitwa Mhina Semwenda, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na masoko wa Halotel Tanzania. Na siku ya leo tuna mkutano huu mfupi kwa ajili ya kuwakaribisha Watanzania wenzetu hasa wakazi wa Temeke au na Dar es Salaam kwa ujumla kwa ajili ya kuhudhuria tamasha letu la muziki ambayo itafanyika siku ya kesho, ambalo litakuwa na wasanii wengi na kabambe kabisa, ambapo tutakuwa na GIGY Money, tutakuwa na Nandy, tutakuwa na Juma Nature, tutakuwa na Jay Melody, tutakuwa na wasanii wengine wengi ambao watajitambulisha, kina Benson watajitambulisha wao wenyewe, lakini pia na kuahidi kitu gani ambacho wanaweza wakakifanya siku ya kesho. Lakini hatutoishia tu hapo, tumeanzisha utaratibu wa kuweza kuwashukuru wateja wetu kwa namna ambavyo wamekuwa wakituunga mkono na kutumia huduma zetu. Kwa hivyo tumeanza na mkoa wa Dar es Salaam, lakini tutakwenda Mbeya, tutakwenda Dodoma, tutakwenda na Mwanza na mikoa mingine kadri ambavyo muda utaturuhusu kwa awamu ya kwanza. Lakini pia tutajiandaa sasa kwa ajili tena ya tamasha lingine kubwa zaidi kwa ajili ya kuendelea kuwashukuru wateja wetu. Kwa hiyo tunaamini kwamba hii tunachokifanya ni sehemu ya kutoa burudani, lakini vile vile kuwashukuru na kuwaburudisha wateja wetu ambao wamekuwa wakiendelea kutuunga mkono siku hadi siku. Lakini pia kitu ambacho napenda kuhakikishia wateja wetu ni kwamba burudani hizi pia zitaendana na utoaji wa misaada au vifaa mbalimbali katika kusaidia jamii. Kwa hiyo kwa mikoa ya Dar es Salaam, kwa mikoa ya Tanga na mikoa mingine tutakayo kwenda, kuna sehemu ambapo tutatoa magodoro kwa ajili ya hospitali, tutatoa vifaa vya maji kwenye sehemu ambao wanapata changamoto ya maji, tutatoa mashuka pamoja na mahitaji mengine yote kulingana na maeneo husika.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.